Imezoeleka kuwa ni tetesi kwa Makabi Lilepo, lakini pia ni moja ya mchezaji ambaye ameweza kufanya makubwa sana katika nchi ya DRC Congo, na of course hakuna asiyejua profile na CV kubwa aliyonayo. Watu wengi sana kwenye klabu ya Wananchi wameweza kuichukulia kama ni tetesi, na yote kwa yote huaga inatokana na swala zima la mpunga, yani ule uwekezaji wa timu, lakini pia katika upande wa dirisha la usajili, yani endapo mwekezaji anatoa pesa ya kawaida, basi bila shaka ni lazima waweze kujibana katika upande wa kuweza kuangalia value ya wachezaji ili mradi kuweza kusajili kutokana pia na pesa ambayo imeweza kutolewa kama sehemu ya kuweza kufanyia usajili. Lakini of course kwa klabu ya Wananchi imeweza kupata ile go ahead kubwa sana kutoka kwa GSM mwenyewe ambaye ameweza kutoa asilimia kubwa sana kuweza kipaumbele kuwa kikubwa sana kwa wachezaji ambao watahitajika na kocha Miguel Gamondi. Na of course katika falsafa ya kocha Miguel Gamondi unaambiwa Makabi Lilepo pia ni moja ya mchezaji ambaye anamuhitaji sana na sana. Sasa shida sio kwa kocha Miguel Gamondi kuweza kumhitaji, shida ni wakala wa Makabi Lilepo, yani kuweza kukubali lakini pia kukubaliana na klabu ya Wananchi kutokana pia na usajili wake unaonekana kabisa kwamba kwa tetesi za chini kwa chini unaambiwa timu yake lakini pia na hata wakala wake, pesa ambayo inahitajika ni zaidi ya shilingi milioni 800. Of course sasa ni jambo ambalo kwa klabu ya Wananchi kutokana pia na klabu zetu za Kitanzania huwa kutoa milioni 800 kuweza kumpa mchezaji au pia kuweza kufanya usajili kwa wachezaji kadha kadha waga inakuwa ni jambo ambalo ni gumu. Sasa bado kumekuwa na asilimia 50 kwa 50, 50-50 kwamba je, wataweza wakafanya maamuzi magumu ama la, wanaweza kamwacha Makabi Lilepo aendelee kubakia katika timu yake husika. Basi cha msingi ni kuweza kudrop zile komenti zako, ushauri na maoni.